Inakuwaje bana mtazamaji, kwenye kioo chako unayemtazama hapa ni dancer, anaweza tukamta video vixen, anaitwa SETFIBBY. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Umependeza.
Asante.
Kuna swali moja nilikuwa najiuliza, hivi Seti kwa nini amechagua muonekano mmoja tu wa nywele zake kutokubadilisha na nini, akaamua bora moja na hii color moja ya pink?
Kwa sababu haikuwa rahisi kwanza kuweza kujua kama color ya pink mimi kwangu inakuwa vizuri, afu pia inani make mtu asiteseke kwanza kunitafuta. Yaani kwenye video yoyote. Mjakutana na mimi nasema bila kumwona dada kwenye nyimbo za mapiano basi hiyo sio mapiano. Hujakutana nazo kwa sababu ya hair color.
Yeah.
Hawakuongelea dada, kuna rangi alafu kuna, I think umenielewa.
Pink fulani.
Yeah, upinki fulani hivi.
Okay. Ukiacha tu kwamba inakurepresent, yani ukiona tu hiyo color inakurepresent pia. Faida zingine ni nini hasa kutengeneza identity yako kama hiyo?
Oh, nice ni nini?
Tuanzie kwanza wewe kwanza mwenyewe ndani yako.
Mimi naona kama inaendelea kunipa value alafu inanifanya yani niwe mimi kama mimi peke yangu. Akitokea mwingine basi atakuwa na green, blue na pia nafanya vijana wengine wana put some hair color kwenye nywele vyao.
Okay. Nikimtazama Seti wa mwaka jana, miaka miwili nyuma na sasa hivi, utofauti ni mkubwa sana. Seti amekuwa na fame, kwenye mavideo mengi anatokea wasanii na vitu vingine kaa hizo.
Ndio. Ndio.
Umetengeneza brand fulani hivi sasa hivi kubwa sana. Hivi umeweza vipi kufikia haya mafanikio ambayo uko nayo sasa hivi na ulitegemea utakuwa hivyo?
Sikutegemea, na pia nguvu ya kupambana, unakuwa na kiu ya kufikia malengo yako. Mimi I'm still in na kiu bado. Yaani ninachokitafuta sijakipata. Kwa naendelea kutafuta. Kwa ninavyoendelea kutafuta ndo naendelea kupanda. Yeah.
Kuna watu ambao wanajiuliza inawezekana ile kuonekana kila video upo. Nimekuwa nimefanya na wasanii wengi sana wakubwa, Harmonize, wapi kina Diamond, nakuona wengi sana kina Jux na nini.
Yeah.
Inakuia muda gani kwenye ratiba yako kuweza kumanage wote wasanii unafanya nao kazi?
Anafanya nao kazi zote kwa sababu hawashuti muda mmoja, wanashuti muda tofauti tofauti. Yeah.
Ni kitu gani unakiangalia kwa msanii uweze kufanya naye kazi?
Pesa.
Pesa. Out of pesa?
Hamna kingine, ni pesa.
Hivi kwa mfano labda video ina story yake ni mbaya, labda mle imehusu masuala ya corruption na vitu vingine, labda vitu ambavyo image yake ni mbaya. We pesa tu kweli uangalie labda ni
Wewe utajua wewe, naangalia pesa naondoka. Yeah.
Ni kiasi gani kikubwa ambacho ulishai kukipata kwenye masuala ya mazima industry yetu tunayofanya Tanzania?
Tanzania au nje? Siwezi kutaja, lakini kipo kikubwa. Kikubwa yani ambacho kuna watu hawajawahi pata, mimi nimekipata.
Ni msanii gani ambaye unaenjoy sana kufanya naye kazi? Unajua kuna wasanii wengi lakini ukimeet na fulani unasema wow.
Mimi si enjoy kufanya kazi, si enjoy kufanya kazi.
Sure.
Mimi nafanya kazi na enjoy ule mziki. Sio msanii, na enjoy mziki. Kwa sababu ni part of my work.
Okay.
Kwa nikifeel mziki na uwezo wa kufanya kazi vizuri. Yeah.
Hivi tunataka tushare ile experience yako ya juzi nilivyokuona nani Cardi B alikupost Insta story nikasema wow, hii imewezekana vipi? Tuanze kwanza the moment kwamba anakupost, alikwambia ufanye challenge yake ama ilikuwaje na wakati unaiona ilikuwaje mazingira yake?
Mimi karibia kuniambia nifanye challenge yake. Nilikuwa napita mtandaoni nikasikia Cardi katoa nyimbo mpya, nikaiona, nikaona anacheza. Nikaona na kitu. Kwa nini niache? Hatupatagi opportunity ya kupostiwa na wasanii wa nje, unajua eh.
Yeah,
Kwa hiyo mimi nilijaribu kujaribu nikakuta kitu kimetik from nowhere. Basi I was like, oh my God.
how was the moment?
Hapo nakuja kukuta ni masaa 4 yamepita, naiona comment asubuhi kama imepostiwa ni mida ya saa 9 10 fulani na comment imeingizwa.
Yeah. Kwa mchana mchana.
So I was like, oh my God, nini hiki? Yaani nimefurahi sana.
Hivi ilikuwa kwa marafiki zako, watu wako wa karibu na nini walivyoiona, ile walikwambiaje hasa wenyewe walikuwa
Walinipongeza kusema kweli. Watu wa karibu walinipongeza kusema vizuri, nice work. Ila tujapenda ulivyovaa. Yeah, lakini walinipongeza.
Kwa nini wakaenda kwenye dressing?
Kwa sababu nilikuwa nimevaa rough.
Okay.
Yeah, na sio kwamba nilivaa hii, kuna vitu inabidi utumie akili tu. Wote wamependeza, kwa nini na mimi nipendeze? Mimi ni difference kidogo yani mwenyewe.
Some unique. Tofauti.
Yeah.
Hivi kuna chat zote ambazo zilihusika labda alikupost au ulivyo DM, ilikuwaje?
Kwa nini mnang'ang'ania DM? Kwa nini mnapenda ku DM watu?
Tuambie sasa kipi?
Mimi nilireply kwenye comment yake basi.
Alisemaje?
Alituma makopa kama 4 hivi.
Acha kabisa. Hebu tuone.
Jamani, sawa. You have my account. Unaweza ukaingia pale. Angalia nimepin kabisa comments.
Sure.
Yeah.
Alireply pale.
Yeah.
Kudim kumwambia labda I need to work with you labda kwenye makazi zingine na nini.
Hapana, mimi naamini kama mtu akikuona una kitu yeye ndo atakutafuta wewe.
Ni your dream ime come true ama kuna vitu vingi ambavyo bado unaviona?
Haikuwa dream yangu mimi, sijui kupostiwa na Cardi B. Mimi nataka kufika high level ya kufanya kazi, sio kupostiwa. Nifanye kazi na msanii wangu ambaye ananipa yani mahitaji yangu ninayohitaji. In short, anayejali, anathamini ninachofanya, awe na upendo, haya ananiingizia punga mwingi. Hata nikwambia wewe tulia.
Hivi Seti ni mtu fulani ambaye yuko emotion sana, ni emotion yake iko karibu sana hivi.
Yeah, yes.
Hivi ni kwa nini?
Oh, kwa sababu ni mtu mwenye upendo sana.
Ni mtu ambaye una smile sana, lakini pia nimekuona kitu kidogo tu kikukwaza una cry, unafanyaje? Kwa nini inakuwa hivi?
Ah, sio kucry, sikulia. Ila tu ukiona mpaka mtu amelia basi maumivu yamezidi mipaka.
Kilichotokea mtandaoni wiki kadhaa nyuma hapa, wewe na boyfriend wako na nini, nadhani kilikuvuruga sana kile. Moment yako kipindi kile ulikuwa unapitia nini hasa ukikaa peke yako?
Nilikuwa nakaa tu na marafiki zangu, wadogo zangu, naongea na simu. Yeah, simple, nilikuwa nataka kutafuta njia ya kusamehe.
Unaamini ukizungumza ndo una relief na nini?
Yeah, unakuwa unatoa sumu mwilini.
Kuna kingine ambacho ulisema nitakufanyia kitu kibaya na naomba msamaha na nini? Msamaha uliombwa?
Amna, msamaha uliombwa, yes.
Aliombwa.
Yeah.
Alikwambiaje?
Simple. Simple tu, msamaha aliomba lakini.
By the way, sasa hivi ili uingie kwenye relationship, kwenye mahusiano, vitu gani unaviangalia sasa hivi?
Ili ningie kwenye mahusiano gani sasa? Yapi sasa?
Yote ya kimapenzi.
Unaangalia tu mtu anakujali na kuthamini, anajielewa, akili yake na yako, yake wewe imekuzidi wewe. Pia umri wake huo umeenda, amepita vitu vingi kwenye maisha na experience nyingi za maisha, vitu kama hivyo.
Shout out sana kwa mwanangu Lil CK, ulikuja pale ofisini, niliona interview yako, ulizungumza ukasema mimi sincere kudate sana na watu ambao wana umri mkubwa na nini, nimeona experience yao nikasema huko siwezi kuwepo. Bora tu date na hawa washikaji zetu ambao tunajitafuta wote. Nao sasa hivi tena unaanza kuwakataa.
Mi sijawahi date, ni sijawahi sema eti bora tu date na hawa washikaji ambao mi sijawahi, Allah ananiona.
Sure.
Kwanza mi siwezi kudate mtu ambaye tuko same age, nitamsumbua sana.
Why?
Sababu mimi nataka mtu mwenye anaweza kunipa mwongozo maybe, anaweza kunishauri, anaweza kunipa moyo, anaweza kuniambia Phoebe, unaweza kusimama hapa ingawa umeanguka. Yeah.
Hivi kwa nini vijana wengi wanapenda kusema ni watu ambao kwenye mahusiano wengi wanawakataa sana? Ni sawa kwanza wewe. Kwa nini vijana wanakataliwa sana kwenye mahusiano?
Kwa sababu bado hajapitia mambo mengi, afu bado anataka kuenjoy. Kwa inabidi enjoy, apite njia ngumu ngumu, ile milima apande ashuke, aonje hapa, aonje pale, ang'ate hapa. Bado.
Hivi TikTok imesaidia sana kuibua mastaa Tanzania?
Yeah, ndio sana.
Sana. Zile comments za kusema kwamba watu wa TikTok akili zao kama zime hivi na hivi na hivi. Yaani kuna maneno fulani hivi ambayo anasema ya ajabu, lakini nikiangalia kwa upande wa pili kuna watu kama nyinyi ambao imewakuza, imewafanyaje? Zile negative comment kuhusu TikTok ukizionaga majibu gani unaga unawapa?
Siwapagi majibu. Nawaangaliaga alafu naona kama wanipush niendelee mbele.
Ila kuna vitu naviona vinatakiwa kurekebishwa, kubadilishwa.
Kama nimekosea narekebisha.
Zile kwa mfano mtu anakuta labda saa 4 kaingia TikTok afu yuko ana twerk tandani na nini zile.
Ah, sijawahi kuziona hizo. Sijawahi kweli.
For sure.
Mi siingiagi live za watu ovyo ovyo. Unikuti kwanza. Yeah.
Kwa nini mastaa wa TikTok kwenye party za wasanii labda wa kike wenzenu, hasa kwa mfano kama wewe juzi kuwa na birthday party ya Wema sikukuona. Kwa nini mnakuwa hizi kwenye hizi mastaa wa list wa kitambo hatuoni mkiwa karibu nao sana?
Hata wao watu weki karibu, unakaje na mtu ambaye akuweki karibu? How came? Inabidi mtu akuweke karibu ndio ukae.
Oh, si unasema tu jamani, hebu ngoja nianze kwanza mimi.
We niende nijipelekeshe pale, sina kadi sina nini, nifukuze na bodyguard nianze kumbuka na kamera zinaniangalia.
Wewe ni Seti, kumbuka.
Hata kama we ni nani, unavyoenda kwenye issue ya mtu lazima awe amekupa invitation.
Kwa mfano wewe Wema ushawahi kuongea naye?
Sidhani kama hata nakumbuka. Ni muda sana nilikuwa hata hivyo sijajulikana kama Seti.
Alikuinvite kwenye party yake ya juzi?
Hapana, hapana, hapana. Hakuni.
Hata kumuishi pia kumuishi.
Unamwish kwenye comments pale unatuma happy birthday.
Hivi kama mwanamke pia kile alichoambiwa Wema Sepetu na mama yake kwamba mnakuwa na maboyfriend alafu hamjafunga nao ndoa, hamjakaribisha nyumbani na nini, wewe ni mwanamke pia. Comment yako kwenye ile iko vipi?
Bado kwa sababu sijui chochote kuhusu mambo.
Wewe Seti, wewe juzi umetoka kulia kwenye mapenzi. Comment yako nataka asikie lolote lile.
Kweli mimi sijui chochote.
Sure.
Wallahi sijui chochote.
Lolote ambalo natamani kuzungumza na Tanzania ambao wanakutazama sasa hivi.
Mimi nawapenda na nashukuru Mungu wanaendelea kunifuatilia, wananijali. Vitu kama hivyo, comment zipo, maisha yapo, ustaa upo, ila siwashauri kuwa mastaa.
Kwa nini washauri kuwa mastaa?
Sababu inahitaji moyo. Moyo.
Hivi juzi nilimwona pia Angel Nyigu kweli alikuwa na tour zake huko nje na wapi, nikasema kweli seti yeye hizi project anaanza lini kweli?
Kumbuka mimi nina only 2 years, Angel ana miaka zaidi ya na ni mkubwa wetu. Kwa tuko different. Yeah.
Lakini pia unafikiria kwenda huko pia na?
Why not? Yeah.
Lini tuitarajie hiyo?
Siwezi kusema kwa sababu mimi sio Mungu.
So umeona, lakini una wish kuwepo kule.
Yeah. Yes.
Thank you for your time.
Asante pia.
Asante.